Tuelekee kule Kitale tuweze kusikia mwenzangu Shitiabai, hali ikoje eneo hilo la Kitale, watu wanasema nini?
Asante sana Martin Mnene. Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kulikuwa na matarajio mengi wakati wa shughuli za kuhesabu watu, kwani katika shughuli za kuhesabu watu mwaka 2009 wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia walikuwa 818,000, lakini wakati imetolewa hii leo wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ni watu 900,000. Hivyo basi wengi wa wakazi hapa wanasema huenda watu walikosa kuzaana kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi katika eneo hili. Lakini ndazungumza na baadhi ya wakazi wa hapa. Hebu karibia hapa. Hebu utuambie hali ya kiuchumi katika kaunti ya Trans Nzoia na Kenya kwa ujumla iko namna gani?
Okay, okay. Uchumi ukilinganisha ni kwamba kuna tofauti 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 tofauti. Tukiangalia mambo ya rasilimali kama infrastructure kuna tofauti, mambo ya kuweza maisha ya kujimudu kila siku, utakuta kwamba kuna hali ya ukiangalia mkate zamani wakati ule ulikuwa bei ya chini, saizi uko juu, unga uko juu. Kwa hivyo ni dhihirisho kamili kwamba uchumi si sawa. Kuna uzuri na pia kuna kasoro yake tofauti tofauti. Naam.
Na wewe kama mkazi wa hapa, je, uchumi ukoje?
Uchumi kwa ujumla umezorota na maisha imekuwa magumu zaidi. Hivi sasa tunafanya kazi zetu, kazi za biashara ndogo ndogo hii, lakini mapato imekuwa chini zaidi. Na hivyo tunasema serikali hata pia ituangalie mahali tulipo.
Upande gani wa uchumi ambayo wananchi wanahisi sana ungependa kurekebishwa?
Sana sana masuala ya uchukuzi inaumiza watu sana. Mahali penye watu wangekuwa wanaweza kusave hela kidogo ni hapo kwa uchukuzi. Unapata kwamba nauli ya vitu inapoenda juu kwa sababu mafuta imeenda juu, unapata kila kitu bei imeenda juu. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kama rais anavyopania kuondoka katika uongozi wake, angeacha legacy ya uchumi ambayo mwananchi anaweza aka afford kufikia sasa. Hasa mimi nilikuwa naomba tu shinikizo kuu ni kwa rais wa nchi wa taifa la Kenya aweze kukumbuka wakati ambaye sisi tulikuwa tunazaliwa tukipata nchi kwa mikono ya Rais Moi, tulikuwa tukitumwa mafuta, unasema mafuta, chumvi, sukari, unaenda unanunua vitu na shilingi 5 na maisha ilikuwa nafuu.
Asante. Labda Mwanamisi, kama ungeniruhusu niongee na huyu mama anachoma mahindi hapa. Hebu utuambie mama, unaona unachoma mahindi yako hapa. Mahindi kama hindi kama hili, wakati miaka 3 zilizopita mlikuwa mnauzaje na sasa bei imekuwaje?
Hii mahindi tulikuwa tunanunua 3.20, lakini sasa hivi wanatuuzia moja shilingi 15 ama shilingi 10, alafu ndio sisi tuuze 20 ama 25.
Wateja wanamudu kununua ama uchumi pia kwa wateja wako
Uchumi iko chini sana. Wateja wanalia hawana pesa.
Licha ya kaunti ya Trans Nzoia kuzalisha mahindi kwa wingi katika eneo hili, pia wakazi wa hapa wanakabiliwa na hali ngumu ya kupata unga, kwani unga hapa kilo moja inauzwa shilingi 130. Hivyo basi wanasema uchumi umewapeleka pabaya, na wanaitaka serikali kuangalia maeneo ambayo yangeweza kuhakikisha kwamba inateremsha bei ya vyakula katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai